Wacha madharau bwana, wacha kudharau wananchi wadogo. Kama uko na maneno wewe menyana na mimi, na mimi niko tayari, na nimemwambia uchaguzi sasa imeisha. Hata usikuje kunipotezea wakati, uchaguzi imeisha. Wewe kama uko na maneno jipange 2027. Wacha mimi nifanye kazi ya wananchi pale 2027 nitakungojea. Na hiyo 2027 sasa ujue nitakuwa nimejipanga mbaya sana. Si ndio?
Januari hii, baada ya hii mazungumzo, tutatoa mwelekeo.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rais Ruto kuweza kumkashifu Rigathi Gachagua. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi Rais Ruto ameonekana kuweza kumkashifu Rigathi Gachagua hivi leo, akiweza kumwambia Rigathi Gachagua awache kueneza siasa ambazo hazina maana, siasa ambazo hazieleweki zinaelekea wapi. Ameweza kumwambia Rigathi Gachagua aweze kutuliza na aweze kumgoja mwaka wa 2027 kabla ya kuenda akimharibia jina na kueneza siasa ambazo hazieleweki. Ameweza kumnyoshea kidole na kuweza kumwambia siri ambazo anasema anazifichua ni siri ambazo hazieleweki, na kuweza kuambia wananchi wa Kericho kana kwamba Rigathi Gachagua hivi anasema ukweli, aweze kukuja na full evidence ambazo anasema vitu ziliweza kufanyika. Ameweza kumwambia si wakati wa siasa, ni wakati wa kufanyia wananchi kazi, mbali si wakati wa kuanza kurushania maneno ya cheche ambayo ni maneno hayasaidii mwananchi. Ameweza kumwambia wakati huu ni wakati ambao yeye ako tayari ama ako busy sana, ameshikana sana kuweza kuwafanyia wananchi kazi, wananchi ambao waliweza kumtupia kura, lakini hana wakati wa kuweza kubishana ama kujibizana kwenye cheche za maneno na mambo ya siasa. Ameweza kumwambia aweze kukubali aliweza kutumwa nyumbani, na kabla hiyo aweze kutafuta mambo mazuri ama mambo muhimu ambayo anaweza fanya, si kueneza siasa ambazo hazina mbele wala nyuma. Kumbuka leo Rigathi Gachagua ameweza kuongea na kuweza kutoboa siri nyingi sana ambazo ni za serikali na kuweza kuinyoshea kidole hii serikali, akiweza kumwambia Rais Ruto kana kwamba mwaka wa 2027 basi watamenyana na atajua kwa nini ameweza kuchokoza Mlima ama ameweza kuchokoza Wakenya, ambapo wananchi wengi wameweza kutoa maoni tofauti tofauti wakiweza kusema Rais Ruto basi anafaa aondoke kwa vitu zake ama maneno yake ni ya uongo na mambo ambayo aliahidi wananchi basi ni mambo ambayo hayaeleweki, mambo ambayo hajaweza kufanya ama kutimiza. Basi wengi wakionekana kumuunga mkono Rigathi Gachagua na kuweza kumpongeza zaidi na zaidi huku akienda kumenyana na Rais Ruto. Wengi wameonekana kumnyoshea kidole pia Kithure Kindiki ambaye ni mdogo wa rais, ambapo ukikumbuka hivi jana Moses Kuria aliweza kuvamiwa upande wa Murang'a kanisani na kuweza kuvamiwa na mabishopu na watu wa kanisa pia walionekana kuweza kumvamia zaidi na zaidi alipoenda kusema ametumwa na Rais Ruto, na hapo ndipo cheche zimeanza kuonekana kutokea. Haya ndiyo maneno ambayo Rigathi Gachagua ameweza kusema hivi leo.
Januari hii, baada ya hii mazungumzo, tutatoa mwelekeo. Never again, never again shall we find ourselves in the hole we are in. Gũtirĩ hĩndĩ tũgekora irima rĩrĩa tũrĩ. Nĩ tũkwaranĩria, nĩ tũkuma irima, na irima rĩu tũtigacoka rĩngĩ. Yũraga ĩkaga atĩa? Twaherithio nĩ mwanake mũthaka tũthiĩ ũhiki, agĩtwĩra tũhaice ngari yake nĩ agũtũkua, tũtakinyĩte akiuma tumĩre rũĩ. Gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ tũgacokia kara harĩa gekire atĩa? Kaiyũ nĩ mũgacokia? Eh? Na inyuĩ mũrakunyanĩire rũrĩrĩ, mwĩkĩrwo rũri ta kagogo. Wĩra wanyu akunyanĩri acio mwamona wĩra wanyu nĩ kũmaugĩrĩria nĩgetha makamenyeka nginya nĩ ciana, tondũ Mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ nĩ mũru nginya gũkĩra mũrogi, na andũ acio marakunyanĩire rũrĩrĩ mamũrĩkwo na njĩra nene mũno, tondũ hau nĩho maũndũ maitũ marahĩtana, atĩ tũrathiĩ tũgekĩrĩrwo magoti andũ aitũ nĩo marahĩtũkia, mũmerĩte matikahĩtũkie.
Swali likibakia kwake Rigathi Gachagua, huenda ataacha hizi siasa ama ataendelea kufuata siasa zaidi na zaidi, huku akiwa amejitana kuweza kujishika kuweza kusema harudi nyuma kamwe. Basi Rais Ruto ameweza kumwambia pia naye yuko gangari kuweza kukabiliana na yeyote ambaye atadhania ataweza kumbandua kutoka kitini cha rais, huku Wakenya wakiwa wamebaki wamebutwa, kwa maana Wakenya ni watu ambao waliweza kumtupia kura, lakini sasa imefika wakati viongozi na viongozi basi wanaonekana kutupiana cheche za maneno bila kumjali mwananchi ambaye aliweza kuwatupia kura. Ukikumbuka huyu Rigathi Gachagua ni yule ambaye aliweza kubanduliwa na ndiye mtu ambaye waliweza kutafuta kura na Rais Ruto ambapo aliweza kubanduliwa, na kisa chake cha kubanduliwa kimeifanya serikali kuweza kufuata njia ambazo hazieleweki, huku Wakenya wakiweza kusema wananchi ama hii serikali yote basi yafaa aende nyumbani, kuweze kuletwa serikali ambayo itashughulikia mwananchi maslahi yake, ilihali si serikali ambao ni ya cheche na mambo mengi na haitimizi. Basi Wakenya wamebaki kinywa wazi kuweza kujiangalilia mchezo. Kumbuka wanasema ndovu mbili zikipigana basi nyasi ndo huumia. Ukiangalia vizuri wabunge wanapigana wenyewe kwa wenyewe na wananchi ndio ambao wanazidi kukandamizwa na kuumizwa zaidi zaidi. Uliona vijana wakiweza kuandamana kuweza kusema hali ya maisha imeweza kuwa juu zaidi na zaidi, huku wakiweza kupinga hii serikali. Haya ndio maneno ya mwisho ya Rigathi Gachagua aliweza kuyasema.
Rais wetu William Ruto, rafiki yangu, alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua. Hapo mbeleni hatukuwa tunamjua vizuri, sasa tumemjua, sasa tumemuelewa. Sasa rais, tumekujua, tumekuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko sasa, tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu wa aina gani. Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana, kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri. Ulikuwa na Biblia nini nini, tukakuchukua vile. Sasa tumejua wewe ni nani. Sasa tukija kwa mazungumzo itakuwa ni mazungumzo ya heshima, kwa sababu tumekuelewa wewe ni nani, na ni mzuri umetoa hii vita mapema, kwa sababu kama ungetoa baada ya second term ungetusumbua, si ndio?
Kwa mengi na Mengineo zaidi.
Umejitokeza mapema tukajua wewe ni mtu.